Kifupi niseme mchezo kwa hali halisi ulikuwa ni mchezo ambao mimi naamini kabisa Simba wao wame possess mpira muda mrefu, lakini si mimi niwaambie wachezaji wangu tuingie na game plan yetu ambayo naona imefanikiwa na kupata matokeo ya draw, lakini mimi draw kwangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu kifupi kwamba naona kidogo mchezo ulikuwa dakika kidogo zilikuwa zimenani nyingi, lakini kwa kifupi siwezi kulaumu sana marefa kwa sababu dakika 90 ndio zimeamua 1-1. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia mechi inayokuja tutaenda nani tuende tukapambane tukapata matokeo. Lakini kifupi Simba ni wasifie, ni timu nzuri, lakini wamekutana na timu ambayo inacheza mpira ambao wanaujua kwamba mimi Tanzania Prison najua mpira wa Simba ulivyo na najua type yao wanavyocheza, kwa hiyo ni rahisi kwamba kuwakamata na nimefanikiwa kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kwanza nikwambie kuna kitu kimetokea, kuna red card imetoka. Yule mchezaji wangu Jumani Alfazili namba 6 wangu alipiga mpira katika kumalizia mguu. Yeye ni mtu mrefu, alipopiga mpira yule mtu alikuja akaingia kwenye ule mguu. Mwamuzi aliamuru kweli ni faulo ambayo red card moja kwa moja. Kwa hiyo tumetoka, kama unaangalia tumemaliza kipindi cha kwanza kama dakika 10 zilikuwa zimebaki, tumemalizia zile dakika tukiwa pungufu tu watu 9. Lakini kifupi tulipambana tukatoa nani tukatoka sare moja nani bila bila hadi half time. Baada ya kipindi cha pili nikawapa nani game plan yangu ambayo nikawaambia bwana tusiende ovyo kwa sababu Simba ni watu ambao wanacheza mpira mfupi mfupi. Kwa hiyo na sisi lazima tutengeneze type ya kupaki basi. Na kweli katika plani yangu imefanikiwa kwa sababu ni mtindo wa mpira mwalimu anavyoamua. Kwa sababu kama ningesema nifanye mashambulizi ya haraka niwashambulie Simba, ningekuwa niko open. Nikiwa open naweza nikanani, lakini kwa mimi wachezaji wangu mafunzo ya mazoezi naona imefanikiwa kwa sababu kitu kimoja kwamba timu unavyofundisha lazima watengeneze wachezaji stamina, watengeneze uwezo wa kucheza mpira. Wachezaji wangu wanacho hicho kitu. Mimi sikuangalia kwamba Simba imeifunga mabingwa wa Afrika. Nilichoangalia ni kwamba Simba iko ligi kuu na iheshimu. Na niliheshimu toka mwanzo, ni kama nilivyoambia ndugu waandishi wa habari. Nimeheshimu Simba na ndio maana nimeingia kwa heshima. Na vile vile kama naheshimu Simba bado nina uwezo kwamba miaka miwili Simba hajapata matokeo kwangu. Kwa hiyo vile ile confidence ya wachezaji kwamba kwa nini kama mwaka jana wao walichukua ubingwa, je, kwa nini walichukua ubingwa lakini sisi Tanzania Prison waliambulia pointi 2. Mwaka huu tumeanza, wao kweli wanacheza vizuri, wameenda kwenye klabu huko, klabu bingwa Afrika, wanawakilisha vizuri. Kwa kusema kweli lazima niwasifie kwa hilo, lakini bado walikuja kwetu tukawafunga. Kwa nini tushindwe kuwafunga kwa Mkapa? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini kifupi kwamba wao wamepata matokeo dakika za mwisho kutusawazisha goli. Lakini niwasifu Simba wamepambana kwa kusema kweli, lakini timu yangu, wachezaji wangu nawasifia mwanzo mwisho wamepambana. Unajua type ya mpira siku zote kama walimu sisi tukishagundua kwamba katika usajili labda tumeufanya wachezaji kidogo labda mbele katika kufunga, basi unatengeneza kitu kingine. Mimi naamini kwamba type yangu ndio itengeneza ndio imenisaidia mpaka sasa hivi kwenye ligi. Namshukuru Mwenyezi Mungu na point 28 naenda kupambana na JKT nitapata matokeo. Lakini kifupi ni kwamba hata kama unakuwa na timu ambayo inakuwa na washambuliaji ambao hawana uchu wa magoli, tengeneza type ya kucheza mpira wa kupambana, basi mradi kwamba siku ziende na mpira uchezwe vizuri na watu waone kitu ladha nzuri, kwa sababu mimi leo nimepata ladha nzuri kwa wachezaji wangu, nitaenda kutengeneza kitu kingine kama ulichokisema ndugu mtangazaji, ili kufanikiwa kutupia nyavuni mara nyingi. Mchezaji yoyote hata nani mchezo wote na mtu mwingine anaweza kashangaa, hata bondia anapigwa ngumi anaanguka chini, mwamuzi anakuja anamtupia taulo. Haya ni michezo ya mpira, unaangalia mashambulizi alikuwa anaendaje, anaenda kugongwa nini, vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea pale ni tafsiri tu, mshabiki anaweza katafsiri hivyo, lakini muangalie kipa alivyokuwa anafanya kazi. Angalia kwa mfano kama penalty alivyoifuta. Kweli unaweza kusema hajaumia mkono, ile penalty ilikuwa ni kali, lakini alienda akapeleka mkono, akasema mkono nimeumia, amesingizia. Hawezi kusingizia, ni mchezaji yule, binadamu tumheshimu, lakini kazi yake je, anaifanya vizuri? Msifie kwa hilo, kafungwa goli moja dakika za mwisho. Kwa hiyo kipa ni mzuri.